Habari za wakati huu, karibu tena, tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Ubalozi wa Marekani umetoa tamko kubwa kuwahamisha Wamarekani wote ambao wapo Beirut, yaani Lebanon, na hii ni kutokana na kile ambacho kinaendelea. Vita vya pande zote mbili vinaweza vikaibuka muda wowote kutokana na mzozo mkubwa ambao unaendelea kati ya Israel na Hamas, lakini pia hapo hapo vita kati ya Israel pamoja na Hezbollah. Lakini mzozo huu umeonekana kama kuongezeka zaidi kufuatia vifo vya viongozi wakubwa wawili. Hapa tukimzungumzia Ismail Haniyeh ambaye amepoteza maisha akiwa Tehran, Iran, lakini pia mwingine ni Fuad Shukr ambaye ni kiongozi wa Hezbollah aliyepoteza maisha pia siku 3 nyuma zilizopita. Kwa hiyo kuna ongezeko kubwa la kwamba vita vya pande zote mbili vinaweza vikaibuka, lakini pia Iran walitoa tamko la kulipiza kisasi, lakini wataalamu wa mambo wanasema kwamba Iran wanaweza wasilipize kisasi moja kwa moja na wakamtumia Hezbollah kama mbadala wa kulipiza kisasi chao. Ubalozi wa Marekani unabainisha mashirika kadhaa ya ndege yamesimamisha au kughairi safari za ndege na safari nyingi za ndege zimeuzwa. Hata hivyo, chaguzi za usafiri wa kibiashara kuondoka Lebanon bado zinapatikana. Tafadhali tazama chaguo zinazopatikana za ndege katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Beirut. Tunawahimiza wale wanaotaka kuondoka Lebanon kukata tiketi yoyote inayopatikana kwao, hata kama ndege hiyo haitaondoka mara moja au haitafuti njia yao ya chaguo la kwanza. Raia wa Marekani ambao wanakosa fedha za kurejea Marekani wanaweza kuwasiliana na ubalozi kwa usaidizi wa kifedha kupitia mikopo ya kuwarejesha kwao. Tunapendekeza kwamba raia wa Marekani wanaochagua kutoondoka Lebanon watayarishe mipango ya dharura kwa ajili ya hali za dharura na wawe tayari kujihifadhi kwa muda mrefu. Uhamisho wa raia kutoka nchi ya kigeni kwa kusaidiwa na jeshi la Marekani ni nadra sana. Raia wa Marekani hawapaswi kutegemea serikali ya Marekani kwa usaidizi wa kuondoka au uhamisho katika mgogoro. Katika hali ya uhamishaji, huenda usiweze kuondoka na familia yako kubwa. Huwezi kuchukua mnyama vipenzi na utatarajiwa kufidia serikali ya Marekani kwa usafiri wako hadi eneo salama. Utawajibika gharama za usafiri, lakini pia na kuendelea kutoa eneo hilo salama hadi Marekani. Hatua za kuchukua: fanya mipango ya kuondoka ambayo haitegemei serikali ya Marekani. Hakikisha wewe na familia yako mna hati zako za kusafiria, yani pasipoti kwa mpangilio na mmejiandaa kusafiri. Kagua mipango yako ya usalama wa kibinafsi. Weka simu yako ya mkononi ikiwa na chaji katika hali ya dharura. Kuwa mwangalifu, fuatilia habari kwa karibu ili upate matukio yanayochipuka ambayo yanaweza kuathiri usalama wa ndani na ueleze habari iliyosahihishwa katika mipango na shughuli zako za usafiri. Ikiwa uko Lebanon, jitayarishe kupata makao ikiwa hali itazidi kuwa mbaya. Kuwa na mpango wa dharura na uhakika. Hiki ndicho ambacho ubalozi wa Marekani huko Beirut, Lebanon wamekitoa na ni taarifa kwa Wamarekani wote ambao wako Lebanon kuchukua hatua za haraka kuondoka Lebanon, na wametoa namna ambavyo wanaweza kusafiri, lakini pia vitu gani vya kuzingatia. Nini maoni yako Marekani kuamua kufanya hivyo? Lakini kubwa zaidi ni ongezeko la kile ambacho wengi wanahisi kwamba vita vinaweza vikaibuka vya moja kwa moja kati ya Lebanon na Israel. Tuachie maoni yako, lakini kubwa zaidi endelea kukaa karibu nasi kwa taarifa mbalimbali.